Wakiongea katika nyakati tofauti, mashuhuda wa tukio hilo wamesema chanzo ni kipigo kutoka kwa mumewe na kwamba baada ya tukio kujitokeza walimkimbiza kwenye zahanati ya kijiji cha Kanyarakata.
Taarifa kwamba kuna mgonjwa mahututi ameletwa pale zahanati, lakini inaonekana hali yake sio nzuri, na sababu za kuletwa ilionekana kama ni ugomvi wa kugombana na mume wake, wamepigana. Lakini baada ya kutoka kufika hapa kwenye tukio, tukakuta hali ya mgonjwa sio nzuri, akaonekana kama ni mtu aliyekata moto. Lakini baada ya kuhojiana na mtuhumiwa akadai walikuwa na ugomvi kidogo nyumbani, wanakaa kijiji cha Mkunguo, ni kata ya Msanzi, japo huduma za kiafya huwa wanazipata kituo cha Mao.
Nikaona kwenye mgongo nikakuta amepigwa, kuna machapa ameshapigwa. Nikasema awe, mbona inaonekana kama amepigwa? Akasema hamna, aliugua na kuzidiwa hivyo hivyo. Ndio na boda boda ikaja ikafika. Ilipofika na watu wakawa wameshakusanyika, wengine wakatupa ushauri wakasema hivi, huyu mtu mbebeni, mpelekeni wapi? Zahanati, pengine ataenda kuzinduka. Ndio akambeba kumleta huku.
Kaimu mganga mkuu wa hospitali ya wilaya hiyo Dr. Amos James amesema chanzo cha kifo ni kupasuka kwa sehemu ya fuvu la kichwa.
Na katika uchunguzi wa kitaalamu, baada ya kufanya uchunguzi tumebaini huyo mama kujeruhiwa kichwani kwa kupigwa na kitu butu, lakini katika sehemu ya mgongo na miguu. Jeraha ambalo limepelekea kifo chake ni jeraha ya kichwani baada ya kupiga na kupasua sehemu ya fuvu utosini, na ikabainika kwamba alivujia damu kichwani, na hilo ndo la msingi ambalo linaweza ikawa limepelekea kifo chake.
Kamanda wa polisi mkoani Rukwa, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Shadrack Masija amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Chanzo bwana cha huyu bwana kumpiga mke wake mpaka kupelekea mauti ni kwamba kulikuwa na mzozo kati ya huyo mtuhumiwa ambaye ni mume na huyo marehemu ambaye ni mke wake, kwamba huyo mama alimtuhumu kwamba hakulisha nguruwe, wanafuga nguruwe. Kwa hiyo siku hiyo ya jana akawa basi hajawapatia chakula, kwa hiyo usiku ndio umeibuka mzozo, ikapelekea huyo bwana akampiga mke wake kiasi cha kupelekea kifo. Kwa hiyo ni watoe wito tu kwa wananchi, tuwe na subira tunapokoseana, basi tutafute majirani na ndugu na marafiki waweze kutusaidia kutatua migogoro.
Kutoka hapa katika kijiji cha Kanyarakata kilichopo hapa katika kata ya Mburuma, wilaya ya Kalambo hapa mkoani Rukwa. Mimi ni Baraka Lusajo, ITV.